Picha hizi zilizozagaa zinamkumbusha miaka 24 iliyopita ambapo mumewe wa ndoa alimgeuka kama jini baada ya uchaguzi mkuu mwaka 1992 kulipozuka ghasia baada ya uchaguzi.
Bado wakati huo nilikuwa bado mtoto mdogo, miaka kama 14 hivi. Lakini katika ile hali ya maisha tukakutana. Nilikuwa nikifanya biashara Lodwar, nikimsaidia mfanya biashara mwingine alikuwa anaitwa Kamau. Sasa hapo akaniiba, ni kama kuniiba kwa sababu nilikuwa mtoto mdogo wa shule. Kwanza hata nilienda na bag mpaka kwao. Wazazi walinitafuta mpaka wakanyoa nywele wakasema huyu alikufa.
Salina anadai mume wake aliyemuoa akiwa bado mbichi kwa fikra na akili alimtenga kwa sababu za kisiasa na alitaka kukatiza safari ya maisha yake.
Kwanza akaniambia sasa kilichoko ningependa nikuoe, nikakubali. Akaniambia sasa kwa sababu nyumbani ni mbali, wacha tu tuoane hapa town. Tukakubali, tukaenda na mtoto, akatafuta mtu mmoja hapo, akasema sasa huyu atakuwa baba, huyu atakuwa mama, kwa sababu sasa alikuwa mtu mwerevu. Tukaenda sasa Kibera High Court mpaka ghorofa juu, tukaapishwa, tukaoana, tukavaa pete, tukateremka tu.
Wakati huo jamii mbili ambazo ziliishi katika eneo hilo kwa siku nyingi zilikuwa zimehasimiana.
Akafika, mimi naangalia television, akaniambia wewe Mama Kariuki, unaangalia television na nyinyi mmetumaliza huku watu wanakufa. Nitaanzia na wewe. Takula hiyo figo yako huko Ngong. Nikaambia sasa mimi sina makosa. Akagonga hiyo television ikapasuka. Ananiambia sasa ni wewe. Nikamwambia usiniue. Akanipiga kabisa. Alinipiga, nililala kwa nyumba wiki moja.
Anadai baada ya kutishiwa maisha kwa silaha, Cheptum aliamua kutafuta salama katika eneo la Tinderet kwa muda.
Kumbe alisikia, akakuja na kisu sasa. Vile alitaka kuinua hiyo jora juu hivi, watu stand wakamwambia usimuue, chukua watoto, chukua kila kitu muacha. Akaambia toeni yeye nguo zote aende bila nguo.
Miaka 6 baadaye mumewe alimtafuta huku katika eneo la Tinderet ili kumwomba radhi, ila alikuwa na hesabu tofauti.
Nikarudi kufika huko nikapata mfanyikazi ambaye nilimwacha wakati huo. Amekuwa mkubwa, ni Wanjiku. Akaniambia, Salina usirudi hapa. Huyu mume wako anataka kuoa sekretari wake. Na vile anataka kumuoa wanataka death certificate. Death certificate ni kusema wewe uondolewe, certificate ipatikane, huyu aoe. Kwa hiyo umerudi kisu.
Sasa Salina ana ombi moja tu kwa wanasiasa ambao wanaendeleza matamshi ya chuki.
Sitaki kwa sababu sioni watoto wangu miaka 20 na kitu kwa sababu ya ukabila. Sitaki. Sitaki kabisa. Sitaki mtu anaita mtu Mnandi, Mjaluo nini, ita mtu jina lake. Na ni mtu ni Mkenya. Hakuna mambo ya ukabila, ni mbaya. Saa hii si ningekuwa na watoto wangu. Sijui kama walikufa ama wako hai, sijui. Niko tu. Hata saa zingine nikikumbuka nasema sijui niende mtoni nianguke ndani. Tulikuwa maisha mzuri, watoto walikuwa shule mzuri ya academy, tunajipanga vizuri, lakini sasa hoi hai. Sikudhania itakuwa hivi.
Ana imani kuwa ataunganishwa na watoto wake katika siku zijazo.
Alinitesa sana. Lakini ninasema tu namsamehe kwa sababu haikuwa kupenda kwake. Tusameane. Sasa mimi sijui kama ako hai ama hayuko hai, sijui. Hata hawa watoto sijui kama wako hai. Naomba tu serikali wanisaidie. Niwaone tu, tupatane.
Elvis Kosgey kwenye makala ya Mwanamke Ngangari, KTN leo wikendi, katika eneo la Tinderet, Kaunti ya Nandi.